Kwa namna ambavyo umeendesha mkutano huu wa baraza la robo ya pili ambalo limejadili taarifa mbalimbali kuhusiana na halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Tunakushukuru na kuendelea kukupongeza sana, lakini waheshimiwa madiwani wetu wote kutoka katika kata zetu zote ambao pia mmehudhuria mkutano huu wa baraza la madiwani, tunawapongeza na tunawashukuru sana kwa ushauri na maelekezo mbalimbali ambayo mmetupa sisi wataalamu kwa ajili ya kurudi kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niahidi tu kwamba yote ambayo tumeyazungumza hapa na yanayohitaji utekelezaji yatatekelezwa pasi shaka yoyote na vilivyo. Lakini niendelee kushukuru kwamba hata kwa ajenda hii ambayo tulileta mbele yenu ya kuomba wengine wathibitishwe, wengine waendelee kuteuliwa, tunashukuru kwamba mmeipitisha, nasi sasa mmetupa mwanya wa kuweza kuendelea na taratibu ambazo zinafuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kwamba watu wanapofikia katika renki fulani sasa ya kuruhusiwa au kuona kwamba wanaweza sasa kuteuliwa, hili ni jukumu ambalo kamati zako pamoja na baraza lako linapaswa kufanya vile. Tunaendelea kukushukuru sana. Niendelee kuwashukuru wataalamu wenzangu wote. Baraza limejadili taarifa mbalimbali zimepitiwa hapa. Zipo zile ambazo tunatakiwa kwenda kuweka sasa mkazo kama management na kuweza kuzifanyia kazi kikamilifu. Niwaombe wenzangu tuendelee kuchapa kazi kwa mustakabali na ustawi mzima wa halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Niendelee pia kuwapongeza kwa ushirikiano mkubwa ambao mnanipa kama mkurugenzi mtendaji, kwani pasipo nyie mimi ninakuwa si chochote, lakini nyie mkiniwezesha ninapata nguvu ya kuendelea kusimama na kuyasimamia majukumu mbalimbali ya halmashauri nikishirikiana pamoja nanyi. Yaliyotolewa hapa twendeni tukayafanyie kazi. Waandishi wetu wa habari kutoka nje, tunaamini tutaendelea kutangaza halmashauri yetu ili wananchi waone ni nini tunachokifanya, lakini viongozi na taifa kwa ujumla watambue uwepo wa halmashauri ya wilaya Songea na shughuli zake zote zinazofanyika kisheria.